Yako kutuleta hemani mwako ili tukuabudu, kutuleta hemani mwako ili tusikilize neno lako ambalo Baba umelikusudia leo, hasa kwa ajili ya kusimama kwa watakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo la leo ni kusudi la Mungu kwa mwana wa Mungu hapa duniani na nguvu zake. Somo la leo ni kusudi la Mungu kwa mwana wa Mungu hapa duniani na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya jambo ambalo tunahitaji kujifunza kama mwana wa Mungu ni namna ambavyo Mungu kutuumbia na kutuzaa kwa mara ya pili kuwa wana wake. Maana hiyo unaipata kwenye Yohana Mtakatifu 1 ule mstari wa 12, ambapo alisema wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa maana hii kuna tofauti kati ya mwana wa Mungu na kuna tofauti kati ya mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aliye mwana wa Mungu ni kwamba ili aishi hapa duniani, yeye Mungu jambo lake kubwa, kusudi lake kubwa kwa mwana wa Mungu ni kuachilia nguvu zake ili ziweze kujidhihirisha hapa duniani kwa aliye mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu ambacho tunahitaji kucheki namna ambavyo ilivyo na namna ambavyo kanisa lilivyo na namna ambavyo matokeo yako yanaendeje. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu viwili tu Biblia imesema. Neno la Mungu limesema vitu viwili tu. Imesema hivi, hiki cha tatu tunakitoa. Lakini neno la Mungu limesema bora uwe moto, lakini limesema bora uwe baridi. Bora uwe moto, alafu imesema bora uwe baridi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imesema ukiwa baridi, ukiwa vuguvugu, imesema nitakutapika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo duniani hapa ukitaka kufanikiwa, lazima nguvu za Mungu ambazo zinahitaji kujidhihirisha kwako ili ziweze kukuletea kwenye matokeo ya kufanikiwa, ili uweze kuishi vyema hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hawezi kunielewa. Iko hivi. Ukitaka mtoto wako kati ya watoto wote ulionao, lakini yule mtoto anayekusikia na ni mtoto wako, yule mtoto atachukua, utamwambia kila siri yoyote, kwa kuwa huyo ndiye unayemwamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tukiokoka, kwa sababu tunatoka kwenye utu wa Mungu, hata shetani ni wa Mungu, lakini kuna tofauti kati ya mwana wa Mungu na mtu wa Mungu. Kwa hiyo kama kuna tofauti, kwa hiyo ukikaa kwenye uwana wa Mungu, kinachoweza kukuletea matokeo mazuri hapa duniani ni namna ambavyo utakavyoishi ukitegemea nguvu za Mungu. Kwa sababu nguvu za Mungu haziji kwa mtu yeyote. Nguvu za Mungu zinakuja kwa mtu aliyejitoa kwa dhati kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uone hapa duniani kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba unahitaji uwe moto. Hilo ndio jambo la kwanza kwa Mungu. Lakini kwa shetani, yeye ni Mungu amesema, kwa sababu hicho ni kitu ambacho yeye Mungu amekithibitisha. Kama limeandikwa kwenye neno, kama limeandikwa.
Ni kwamba hilo ni neno liko hai na linatenda kazi na linafanya kile ambacho unahitaji kukipata, kwa sababu lote hili ambalo lipo humu limethibitishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unashangaa kuna mambo mawili ambayo tuone kwenye Mithali 23 ule mstari wa 7. Mithali 23 ule mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Hapo hapo nilipofikia, huko kunaendelea, lakini mimi nakusomea maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umesoma hapo, umeandika hapo, lakini pia andika Mwanzo 22 ule mstari, Mwanzo 22 ule mstari wa 17. Mwanzo 22 ule mstari wa 17. Tupate msomaji aweze kutusomea. Karibu mtumishi Eric. Mwanzo 22 ule mstari wa 17, kwa sababu na kitu ambacho unahitaji kujifunza. Mwanzo 22 ule mstari wa 17. Kama Mwanzo 22 ule mstari wa 17.
Mwanzo 22 mstari wa 17. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Ibrahim, anapewa mazingira yake kwamba wewe umezaliwa na umekuwa nani wangu mwana, lakini Mungu anaeleza habari ya utamiliki malango ya adui. Utamiliki malango ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukirudi kwenye sentensi ile kwanza ya kwanza, nasema maana aonavyo. Kati ya kitu ambacho shetani anataka kumfanya mtu vibaya ni namna ambavyo anaona nini. Kwa hiyo akishaweka unavyoona ndivyo ambavyo utakavyotembea, kwa sababu ndani yako kama ukitaka kubadilika, huwezi kubadilika kwa namna ya kusema, huwezi kubadilika kwa namna nyingine, lakini utabadilika kwa namna ambavyo unavyojiona. Kwa hiyo vile unavyojiona ndivyo ambavyo itakuletea matokeo ya kile ambacho, maana tayari umejiona wewe uko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Ibrahim hatujui jinsi ambavyo alikuwa anafikiri yeye, lakini Mungu anamwambia nenda utamiliki malango ya adui. Malango ya adui ni kwamba ni malango ambayo yako nje na Mungu. Malango ya adui ni ambayo ina maana yako nje na Mungu, lakini Mungu anamwambia kwa nguvu zangu nilizo nazo ninakwambia Ibrahim, utamiliki malango ya adui. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naye shetani, kwa kuwa huyu mtu ni mtu mmoja ambaye anang'ang'aniwa, ni mtu mmoja ambaye anatakiwa kati ya vitu vitatu awe sehemu moja, ama awe baridi, ama awe vuguvugu, ama awe moto. Kwa hiyo hivi vitu vitatu vinamtafuta mtu mmoja tu, hivi vitu vitatu, kwa sababu vinategemea kile kitakachopitch kwenye mwili wa mtu Ndicho ambacho kitaanza kutembea nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu neno inasema aonavyo nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa. Kwa hiyo vile unavyojiona ndivyo ambavyo unatakiwa, ina maana kubadilika kwenye kujiona. Ukibadilika kwenye kujiona ni kwamba hutakuwa kama ulivyo. Kwa hiyo unavyojiona kama wewe ni wa kawaida, ina maana unaenda kwenye matokeo ya uvuguvugu. Au unavyoona kwamba ni kama wewe hujaokoka, ni kwamba unaenda ni kwenye matokeo ya kuona ni kama mimi ni kama sijaokoka, ni kama Mungu hajibu. Lakini Mungu anasema yeye kwa nguvu alizonazo anasema nitakufanya wewe kwa sababu nguvu zangu ninawekeza kwako, alafu utaenda kumiliki malango ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimiliki malango ya adui ni kwamba humiliki kwa jinsi ya Mwaigaga, humiliki kwa jinsi ya ukoo wako, lakini unamiliki kwa jinsi ya Mungu, kwa sababu kinachokufanya ni kwamba ni matokeo ya kile ambacho Mungu ni ahadi yake kwa mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni ahadi yake kwa mwana wa Mungu, uwe na uhakika ni kwamba ndani yake anatafuta mtu ambaye anasema mimi niko tayari. Anatafuta mtu ambaye nguvu zake yeye awekeze kwake. Akishawekeza kwa mtu, ni kwamba kinachotokea ni kwamba ni kile ambacho kitaanza kudhihirisha kwa jinsi ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Saizi ni teknolojia za juu, saizi ni kwamba saizi huwezi kumdanganya mtu. Mtu anataka kuone, unasema Mungu anaweza, anataka kuangalia kwako ameweza nini. Kwa nini? Kwa sababu kizazi cha saizi ni kizazi ambacho kinataka utafiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakitaki kwamba unasema eti nitanunua gari leo, eti nitanunua gari kesho. Anataka, ina maana ukisema, ina maana iwe ni sawa inakuja. Na ndio maana haimaanishi kwamba hata kama naumwa, lakini wewe unasema Mungu wako anaweza, lakini ghafla Mungu hawezi kukusaidia saa nyingine kwenye magonjwa yako tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lengo la Mungu ni namna ambavyo anataka mtu wake hapa duniani aishi kwa nguvu zake. Mwingine hawezi kunielewa. Okay. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ndani yako kama huwezi kumdhihirisha Mungu, kwa sababu Mungu ameachilia nguvu zake ambazo nguvu zake si kama ambavyo unavyoona, ni kama unajikadiria. Kwa nini? Kwa sababu umebaki kwenye Mithali 23 ule mstari wa 7 ndipo ulipobaki. Kwa nini? Kwa sababu unajiona wewe huwezi. Nikutoe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nikutoe hapo, lakini Yoshua 1 ule mstari wa 3. Yoshua 1 ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyo mwapia Musa. Yule alikuwa ni Ibrahim. Mungu anamwambia Yoshua kwamba kila mahali utakapopakanyaga patakuwa ni pakwako. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mtu ni kwamba kama Mungu anataka kujidhihirisha kwako, alafu ghafla unamuona Mungu ni kama wa kawaida, unamuona Mungu ni kama ni simple kabisa. Na ndio maana pengine ninasema kwamba kati ya kitu kigumu duniani ni namna ambavyo watu wanavyomuona Mungu. Kama humfahamu Mungu haogopeshi. Kama humfahamu Mungu haogopeshi. Ndio maana unaweza ukaja hapa ukaja ukasema chochote unachoweza kusema, lakini ambacho kinahusu Mungu ukasema.
Kwa nini? Kwa sababu ndani yake nasemaga kuna uchanga fulani ambao tayari huelewi. Lakini kama kadiri unavyofahamu Mungu na kuzielewa sheria zake na namna ambavyo unahitaji kutembea, Mungu anaogopesha. Ukiona kuna mtu amerahisisha, anasema okay, nimepangwa sawa, nimenani hai sawa, ni sawa, haelewi. Bwana Yesu asifiwe. Hajui. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaogopesha. Ndio maana wana wa Israeli walimwambia Musa, Bwana semaga naye wewe mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukaja hapa, unaweza ukaja kwenye madhabahu ukaleta shida, unaweza ukaja kwenye madhabahu ukapoteza haki zako zote, unaweza ukaja kwenye madhabahu ukashangaa shida na mazingira yako ni kwamba kwa nini? Kwa sababu humfahamu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua anasema, anapewa yeye, anasema kila mahali mtakapopakanyaga, kila mahali anaambiwa Yoshua, utakapopakanyaga patakuwa ni pa kwako. Kwa nini? Kwa sababu ni matokeo ya kile ambacho Mungu anataka kudhihirisha kupitia mtu. Kwa sababu ndani yake yeye anataka nguvu zake aelekeze kwa mtu. Kwa hiyo kama anataka nguvu zake aelekeze kwa mtu, ghafla hakuna. Watu wanasema mimi nimezoea, mimi ni hivyo hivyo, mimi ni hivyo hivyo. Haikusaidii. Unajua kuna mwingine hawezi kuelewa. Yaani kwamba okay, Mungu ananiambia okay, Mwaigaga, okay, redioni utaweka shilingi ngapi? Ni shilingi kadhaa. Haya, sasa hivi imeisha miaka mitatu. Imeisha miaka mitatu, tunashika na mwezi wa kwanza sasa hizi. Hiyo miaka mitatu ni kwamba bado tunakuwa na Ebeneza TV ambao wote hao ni malipo yanafanyika. Hakuna kitu ambacho kimetoka winchi kutoka mbinguni kikaja hapa, lakini matokeo ya Mungu anavyotenda na anavyofanya kwetu. Kwa hiyo wala hatuoni nani. Mwingine haelewi. Mungu ananiambia okay, kwenye kanisa okay, tunataka kupiga dari, okay, unatoa shilingi ngapi? Mungu, lazima milioni yangu mimi ning'inie huko. Mwingine haelewi. Mungu anasema sasa tunataka tuweke matauzi haya, tumeweka marumaru. Wewe Mwaigaga unafanyeje? Hiyo yote ni mipango. Kiwango cha kuingilia hela hicho anajua Mungu, lakini hiyo yote ni mipango. Okay, kwenye matauzi okay, tunataka tuweke, nataka nijengewe hekalu alafu tuweke marumaru. Okay, lazima uchukue milioni. Mungu, lazima milioni itoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, wewe unafikiri, ukifikiri hapo ulipo ni kwamba ukaona ni kama wewe ni kama wa kawaida wewe, okay. Kama Mungu ukamwona ni mwepesi kiasi hicho, unachoweza kufikiri ni kwamba ndio maana kuna vitu ambavyo huwezi kwenda kwa sababu vinategemea nguvu. Kwa hiyo nguvu ya Mungu ni kwamba iko tayari kutembea na wewe kwa sababu inategemea wewe ni nani, wewe ni nani. Je, wewe umekaa kwenye uvuguvugu? Je, wewe umekaa kwenye moto? Je, wewe umekaa kwenye ubaridi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wengine wanaweza kupanda hapa penye madhabahu wakawafariji wakasema muwe na amani Yesu nani, lakini unarudi nyumbani kama unga hamna, hamna, kama mboga hamna, hamna. Kwa nini? Kwa sababu okay, tumekuja hapa, lakini natakiwa kila mmoja ajue manake nini juu ya kuwa mtumishi, alafu kiko wapi ambacho kinachotembea kwako ambacho hata ukasema niliamrisha hiki alafu kikatokea, nikaamrisha hiki alafu kikatokea. Kiko wapi udhihirisho wa Mungu ambao wakasema kweli, hata watoto wakasema kweli, hata watoto wakasema kweli, mama yangu huyu kweli ni mlokole ambaye vitu vingi vinajidhihirisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza ukawacheka hata wengine ambao wanaamua kwenda kufuata maji. Kwa nini? Wamepungukiwa na kitu kidogo tu. Wao wanajua Yesu yuko kwenye maji. Kama wanasema tunaabudu muda wote, Matendo 10 ule mstari wa 4 na wa 5. Matendo 10 ule mstari wa 4 na wa 5. Matendo ya Mitume 10 ule mstari wa 4 na wa 5. Karibu mtumishi.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Amen.
Akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua mwingine anasema mtumishi, kama ni kuomba, unaweza ukaomba siku 3, unaweza ukafunga wiki, unaweza ukafunga siku moja, unaweza ukafunga masaa 12. Kufunga peke yake hakutoshi. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna watu ambao wamefunga lakini hawana majibu. Mwingine haelewi, nataka nikutafakarishe kwenye huo nani. Lakini kutoa sadaka peke yake hakutoshi, kwa sababu kuna watu wametoa sadaka nyingi lakini hawajajibiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wametoa sadaka nyingi na hawajajibiwa. Mwingine anasema mtumishi, nakuwaje? Iko hivi, Mungu unaweza ukaomba akakusikia. Mungu unaweza ukatoa sadaka akakuelewa kama umetoa sadaka, lakini kinachofuata kingine ni maelekezo ya Mungu kwako ili uweze kufanya kile ulichokuwa unaomba. Bwana asifiwe. Mwingine hawezi kunielewa. Iko hivi, unaweza ukawa okay, wanaelewa waliopanda kwenye ndege. Unaweza ukapanda kwenye ndege ukatoka hapa ukaenda Dar es Salaam au South Africa. Mimi nimepanda ndege, umefika mle kule, kweli mwenye ndege mle ni mzuri, tu viti tuzuri nini, yani mazingira safi. Ukafika mle, alafu ukifika Dar au South Africa unasema humu kwenye ndege kuzuri sana, lazima nirudishe tena. Bwana asifiwe. Sijui kama mnaelewa. Mtumishi, urudie tena kusoma ili uelewe vizuri. Ili uelewe vizuri kwamba maelekezo ndiyo yaliyompa.
Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 4 mpaka wa 5. Akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusipojua hicho ni kwamba unaweza ukawa unafurahia tu kwamba okay, nimekuja ibadani leo, ibada ilikuwa vizuri na leo aliamsha Ndimwaga, yani kwa kweli, yani nimesikia vizuri sana, ameamsha Mwambene, yani kwa kweli. Lakini okay, tunachotaka umepata nini? Kwa sababu Mungu kwenye kujibu anajibu kwenye maelekezo ambayo yapo, ambayo yanaweza kukusaidia, sio tu kukaa tu kusema nimeomba, nimeomba, lakini haikusaidii kama hakuna kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo Mambo ya Nyakati wa Pili 1 ule mstari wa 12. Mambo ya Nyakati wa Pili 1 ule mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri. Huyu anapewa ni Sulemani. Alikuwa anaomba maombi, ameenda kwenye mlima Gilboa, lakini kule kule akatoa na sadaka. Mungu akaja kwenye sura nyingine kwamba mimi Kuelewa na mazingira haya tayari. Kwa hiyo ambacho nimekupa sasa, anamwambia nimeshakupa tayari, nimekupa mali na nimekupa utajiri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ukusaidie duniani? Kwa nini? Kwa sababu nguvu zangu nimewekeza huko. Unajua mtu mwingine haelewi Biblia inavyosema utabarikiwa mjini, kwenye Kumbukumbu 28 ule mstari wa kwanza mpaka 6 inasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Haidanganyi ukiifuata. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama haidanganyi, ni kwamba ndani yako unaweza ukaona ni kama ni maneno tu ambayo unasoma kila siku, ni kama ni mazingira ya kawaida, ni kama ni mazingira ya kawaida, lakini ndani yako ambacho kinatakiwa kuwepo kwako kama mwana wa Mungu, kuwepo kwako ili Mungu aendelee kujidhihirisha, ipo kwenye Isaya 1 ule mstari wa 19. Isaya 1 ule mstari wa 19, neno la Mungu linasema kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kama mkikubali na kutii kwenye kumtumikia Mungu, kwenye uwana wa Mungu huu, anasema mbele yake, kwa sababu anasema ndani yako utakula mema ya nchi. Hiyo ni Isaya 1 ule mstari wa 19. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anategemea namna ambavyo ilivyo. Mungu anataka kuona. Okay, Mwaigaga nimesema okay, pelekeni Tunduma FM. Unajua mtu mwingine anaweza kusema labda mtumishi labda anapenda anataka labda kuhubiri. Ni maelekezo tu. Kwa hiyo maelekezo. Na hata ukiniuliza Jumatano utafundisha nini mtumishi, hata mimi sijui. Kwa nini? Sijapewa cha kufundisha, sijapewa. Na saa nyingine inafikaga saa 5, saa nyingine inafika saa ngapi, ndio unakuta Mungu ananipa. Lakini ukienda kwa wewe kama wewe, uwe na uhakika hamna kitakachoendelea. Na ndio maana tunawaambia tu wachawi kwamba mazingira yenu ni changamoto sana, kwa sababu hayana majibu. Kwa sababu ile kukaa kwenye mazingira ya baridi haikusaidii kwenye maisha yako, kwa sababu bora kukaa kwenye moto, ambapo kwenye moto wewe itakuwa ni moto moja kwa moja. Mwingine haelewi. Nilikuwa naomba siku moja nikasema, Mungu ninataka unipe watu matajiri. Ninataka Mungu nipe watu matajiri, ndo wawe wapangaji wangu, hao watu waliotajirika ndo nipe. Na Mungu akakubali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukijiona wewe utangawesha na kamu, ni kweli utangawesha na kamu, na utakaa hivyo hivyo na watoto watakuwa hivyo hivyo. Mwingine hajielewi. Okay, tuko hapa siku karibu leo ni ya tatu. Okay, siku karibu ni ya tatu. Okay, tuna maduka mawili. Bwana asifiwe. Yani nimefika kama nimemaliza dakika 2. Yani nimefika tu na kuchungulia kama dakika 1 na kuchungulia tu na kuondoka. Kwa nini? Unajali nini? Kwa sababu Mungu yuko tayari kukupa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umetoka kwenye mtu wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kama umetoka kwenye mtu wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, hofu yako ni nini? Bwana asifiwe. Mliwahi ona mimi napanda hapa mnaona nasema jamani, kwa nini wengine wanasema we mtumishi unashuhudia sana shuhuda ngumu ngumu, kwa nini unashuhudia sana? Nawaambia mimi ndo kawaida, kwa sababu mimi naamua kusema peupe. Kwa hiyo bora niseme peupe kuliko nikasema nikaanza kusema kule. Mimi nimekuja kama Mungu ametenda na kuja hapa. Jamani, Mungu ametenda. Jamani, Mungu ametenda. Jamani, Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu ametenda, wewe unaanza kuficha, sijui watanikopa, sijui we nini wewe, sijui yani mazingira, sijui yani. Mungu kama ametenda, ametenda. Nani ambaye ndani yake? Kwa sababu tunachokuja hapa ili na wewe ubebe, kuna kitu ambacho kinakuja. Ndio maana hatutaki hata kukaa kwenye habari ya uvuguvugu. Bwana asifiwe. Uwe na uhakika kama ukiwa Wachawi watakuwa naiba hela zako, ndio maana yake. Mapepo yatakuwa naiba na majini hela zako. Okay. Ukiona sipo kwenye ibada, yani nikianza kutajia wiki kwamba dukani nimekaa masaa mangapi, wewe mwenyewe utacheka. Kwa nini? Kwa sababu nafahamu, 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 na wewe fahamuni hicho kitu, nafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu haziendi bure. Kama neno inasema mtakeni mimi na nguvu zangu, alafu umekaa unasema hapo ngoti tu, yani unashindweje? Mimi sijawahi kukiri kushindwa na sitaki kushindwa, sitaki kushindwa na sikiri kushindwa hata siku moja. Nikiona kuna kitu nashindwa, namuuliza Mungu nafanyeje, lakini kwenye madhabahu yake siwezi kukuletea udhaifu. Mwingine haelewi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa Sulemani anaambiwa matokeo yake, anaona tayari. Ina maana anasema Mungu anasema nimekupa. Alafu ukisoma unavyoshuka anasema hata kuwepo tajiri kama wewe toka dunia inaanza mpaka inaisha. Kwa nini? Nimewekeza kwako. Mwingine haelewi. Wanakuja watu na tuliwaambia watu, Mungu sisi hatutaki hata kuwadai watu. Wao watu wao wanaleta tu hela. Na watu wamekuwa mwaminifu na Mungu anatudaia hela, unakuta tu hela zinajaa tu kwenye akaunti, zinajaa tu kwenye akaunti, zinajaa tu kwenye akaunti, ingize wapi, ingiza, ingiza. Lakini kwenye chanzo kwamba ulituona tunaanzeje, maana wote tuko hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wote si tuko hapa hapa mwaka. Kwa wiki tunakutana hapa mara tatu. Si ndio hivyo watumishi? Tunakutana kwa wiki mara tatu. Na huji kuniona nimeshinda eti nimekaa dukani. Huji kuniona, hicho haiji kutokea. Iwe nimepandwa, iwe sijapandwa. Lakini huji kuniona eti sipo ibadani, niko kuuza. Mmoja nikampigia juzi akasema, mtumishi, yani mazingira hayo ina maana siwezi kuja kwa sababu mke wangu yuko dukani. Akasema, mtumishi, kwa hiyo wewe ikoje? Nikasema siwezi mimi kuwa mtumwa wa duka. Mwingine haelewi. Mimi nasema siwezi kuwa mtumwa wa fedha. Nafahamu uzuri wa fedha, nafahamu ubaya wa fedha unavyopoteza watu. Maana kuna watu wanakuja hapa kwa sababu hawana fedha, yani hawana kwa kwenda. Okay, Mungu amekuonyesha haya. Unakuta mtu umeanza kurukaruka, sijui yake. Lazima utazame Mungu anafanya nini, nguvu zake zinadhihirikeje kwako, nguvu zake zinadhihirikeje kwako. Si kwamba hawaji watu wanakuja kupigana, Mungu ananiambia angalieni, eti na wao nao wamekuja kupigana, eti cheki, eti cheki, eti cheki wanavyotega na mitego. Unamtega Mwaigaga, unamtega Yesu. Bwana asifiwe. Unamtega nani? Unamtega Mwaigaga, unamtega Yesu. Ndio maana tunamwambia tu shetani, hiki ndio umeleta hiki, toka hicho, toka. Unatega na hiki, soka. Soka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako naona nini? Praise, mpite mbele. Ndani yako naona nini? Maana ndicho ambacho tunahitaji kucheki. Ndani yako unajiona wewe kama nani? Nguvu za Mungu ziko hapa. Naiamini sana hii madhabahu. Naamini sana kwa sababu ndiyo inayonifanya sana mimi niwepo, na ndio maana siwezi kurudi. Kwa nini? Naamini. Bwana asifiwe. Tunaweza tukarudisha milango, mtumishi wa Mungu. Tafakari kwenye maisha yako kwamba wewe, yuko mtumishi kule nyuma tuko naye, alinikatalia siku moja, nikamwambia mtumishi, kwa Yesu ni kwema. Yuko kule nyuma saizi. Akasema we mtumishi. Akasema nini? Akasema Paulo nafahamu aliua sana watu, ndio maana aliamua kuhubiri sana. Sasa hivi tuko Bwana asifiwe. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu akujaze kama siku ya Pentekoste aliwajaza watu, na wewe yuko tayari kukujaza hizo nguvu. Nenda kafanyie mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wengine hawaelewagi. Yaani Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yeye yuko tayari kwa sababu ana nguvu ambazo zilizofanywa kwa kina Elia, kwa kina Elisha zipo. Alafu wewe unasema ninakaa hivi. Mwambie Mungu, nijaze nguvu hizo, ili kutoka hapo toke na hiyo mamlaka, uone kitenda kazi, alafu uje kushuhudia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Karibu praise. Kila mmoja kwa nafsi yake. Karibu. Yako.
Sijaona kama wewe mwenye nguvu na sijaona
Mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe. Hayupo mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii,
sijaona
mwenye nguvu namna hii.
sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Mimi sijaona, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, hawezi kufanana nawe.
Pokea hizo nguvu za Mungu.
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna
Mtake Mungu na nguvu zake. Mtake Mungu kwako na nguvu zako. Mtake Mungu na nguvu zake. Bwana wa mabwana mtakatifu, wewe uliye Baba, wewe mwenye nguvu, wewe unayetupenda, wewe unayependa kanisa la mwaka, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwaminifu na kupenda, mwaminifu na kuinua, jina lako lihimidiwe. Adonai, Bwana wa mabwana, tunakuhitaji na nguvu zako Baba. Kanisa linataka nguvu zako, linataka moto wako, linataka moto wako, linataka umoto wako, ili tembee kwenye matokeo ya kile ambacho Baba umekusudia katikati ya kuishi. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, umetupa matokeo ya kile ambacho tunahitaji kutembea nguvu yako, ili Baba ni amri, ni mamlaka. Twende moja kwa moja, twende moja kwa moja. Mungu na nguvu zake, ili tuweze kuishi hapa duniani kwa ajili ya mmiliki mwaminifu. Wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wetu, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwaminifu, tunakupenda. Tuko tayari Baba, tuko tayari Baba, tuko tayari Baba. Turehemu Bwana, ambapo tulikuwa hatujui, ambapo tulikuwa hatujui kama ni haki yetu, kama ni haki yetu, lakini kumbe ni haki yetu kuwa na nguvu zako, ili Bwana popote ambapo tukifika tuamrishe ambacho tunahitaji kwenda kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jehova mwaminifu, Jina